Simba inavutia kuitazama, yaani ndio timu pekee ambayo ukikaa mahali ukiangalia aina yao wachezaji, ukiangalia quality, individual brilliant skills, ndio Simba. Simba ndio timu yenye wachezaji wenye skills sana kwa sasa, lakini pia ndio inakuvutia kuitazama, inagonga touch passes zinaonekana, njia ya mpira unaiona tofauti kabisa na vilabu vingine. Vilabu vingine ni ili mradi tu apate magoli, mara mtu ameruka amegonga kichwa, mara mtu Simba kwenye transition build up inaanzia chini. Ture Rushine Kagoma, Kagoma anaangalia Neo Maema yuko wapi, Maema anaangalia Libasse yuko wapi, Libasse anaangalia Chama yuko wapi, Chama anaangalia Mpanzu yuko wapi, kama sio Mpanzu ni Mwalimu, alafu anatafutwa wa mwisho sasa ameenda kufunga ni nani? Yaani inapigwa draft fulani, Simba anacheza mpira fulani kama Arsenal tu.
Ha?
Yaani kuna draft fulani pale, mimi sisemagi uongo. Yaani Simba anakupigia draft hata ukiwa uko bafuni unawahi haraka haraka ukata gogo ili uwahi ukaangalie usipitwe na hiyo ladha. Yaani uko unachimba dawa sijui uko wani huko. Choo cha kuflash lakini unanipata vizuri kwa sababu kuna vyoo vingine sio vya kuflash. Choo cha kuflash. Yaani unawahi haraka haraka ili uflash uende ukaangalie tena. Kwa hiyo Simba ni timu fulani ambayo inawapa hata wachambuzi raha kwa sasa. Sio mashabiki tu, lakini hata wachambuzi wengi saizi ukimwambia bana mechi gani ambayo inakuvutia kuitazama, nakwambia ni Simba. Kwa nini? Kwa sababu timu imejitafuta kwa misimu minne. Kocha Steven Barker, kocha katili, amegundua kabisa kwamba mapungufu ya Simba yalikuwa wako wapi, akaondoa yale magarasa yote ya Simba yale. Akaanza kuleta watu, akamleta Ture, akamleta nani Libasse Gueye, akamleta Anicet Oura pale. Sio vizuri. Kwao wamebadilika, Chama yule pale, Kibabage saizi. Yaani Kibabage yule ukimtazama, kama ushawahi kumwangalia Marcelo. Unajua kuna watu ukiongea ukweli wanaweza wakasema jamaa umetumwa wewe. Wewe jamaa
Hawakawi kusema mashabiki.
Hawakawi kusema wewe jamaa unaokota wewe. Wewe unaokota sehemu fulani wewe. Kuna mtu anakupa posho wewe. Lakini ukweli wanaujua. Huyo nani? Nickson Clement Kibabage kashamfunika Zimbwe.
Kibabage. Na kesho yuko nyumbani.
Zimbwe hazungumzwi. Zimbwe, nobody is talking about Zimbwe. Nobody is talking about Zimbwe now. Utasikia tu ni Kibabage, Kibabage, Kibabage.
Ana
Ana uchu, alafu ana hasira kama vile Yanga sijui leo kumfanya nini yule mtoto jaje. Hey! Mtoto anatoboa akiwa na Simba alafu anatoboa ndani ya muda mfupi sana. Jamaa linapanda linashuka, mbavu kunesa, mbavu kudunda. Yaani unaweza kusema huyu ni winga ama ni beki. Tenki limejaa mafuta, ni king'ang'anizi kama ruba. Kibabage anakung'ang'ania, hakuachii Kibabage, yani yuko na wewe. Juzi sikafunga goli, Badala ya shangilie anaenda katikati ya uwanja na mpira, yani kwa maana bado hajatosheka.
Kafunga. Sifa.
Kwa hiyo Kibabage yule mimi namfananisha na Marcelo yule aliyokuwa anacheza Real Madrid, Marcelo yule Brazil, Marcelo namkumbuka fundi wa control, Marcelo. Marcelo. Sasa hivi watu wanasema anafanana na Nuno Mendes. Wewe rafiki yangu, ni rafiki yangu nani Hamis Kabwe.
Hamis Kabwe.
Si ni Kabwe bwana?
Kabwe.
Hamis Kabwe. Mkali sana kwa uchambuzi Hamis Kabwe. Kabwe bwana, msifieni bwana. Mtu wa maana Kabwe.
Mtu hatari.
Kabwe ndugu yangu anasema Nickson Kibabage ndio top of the country kwa sasa. Top of the town kwa sasa. Sio maana vizuri? Yaani ndio anazungumzwa yeye. Hazungumzi beki yoyote wa kushoto. Fullback ya mpira. Yeye Kabwe anamwambia huyu ni fullback ya mpira. Akasema huyu Kibabage saizi namna ambavyo anawaonyesha watu kwamba yeye ni nani, anafanana na Nuno Mendes. Nuno anapanda, anashuka, anapanda, anashuka. Na yule Nuno Mendes ni kama ni wale mabeki wa kupanda na kushuka. Anapanda alafu akifika mwisho kabisa kwenye kona anapiga cross ambayo inaleta matunda chanya. End product inakuwa bora sana. Lakini pia anashuka kwenda kukaba. Ndio nani? Lakini mimi namkumbusha tu, namwambia kama Kabwe labda alikuwa hajazaliwa, kuna mwamba mmoja alikuwa anaitwa Marcelo. Marcelo alikuwa pale Real Madrid Galacticos, Los Blancos, alikuwa anapanda anashuka, anapanda anashuka, alafu ana cut in. Unajua kuna kupanda na kushuka, kuna kupanda na kucut in. Cut in kwa kisha kama mlikuwa mnacheza mfumo wa 4-3-3 na wewe unaongezeka, mnakuwa wanne kwenda kupushi zaidi mashambulizi na mpate goli. Huyo ndio Nickson Clement Marcelo Kibabage. Alafu ana mazoezi, mwili umekakamaa kweli kweli, yani kama jamaa ananyanyua gym sasa hivi ananyanyua sana vyuma yule. Anawakomesha kwamba jiwe mlilolikataa ninyi, jiwe ambalo alikataa waashi limekuwa jiwe kuu la wapi?
Washi.
La pembeni. Na ataendelea kuwavua nguo.
Na ukipewa nafasi ya kutabiriwa.
Wakisinzia kidogo watamiminiwa si nne si tano.
Hamna tatu, yani tatu hapo zimepungua thalatha, yani wakisinzia kidogo Simba watawapitia ulalo, watalala nao. Libasege atawapitia ulalo, atalala nao. Anicet Oura atawapitia ulalo, atalala nao. Chama atawapitia ulalo, atalala nao. Mpanzu atawapitia ulalo, atalala nao. Yani Kifaru leo nilikuwa naongea naye Tobias, anasema tumejiandaa kumshika Simba mkia. Hivi alikuwa anaongea sio kirahisi, lakini anashindwa kujua Simba ina Libase. Simba ina Anicet Oura, Simba ina Mpanzu, Simba ina Mwalimu, Simba sio ina nani? Ina Chama, ina Kibabage, Rambo, aka Marcelo. Nyie watu nyinyi. Nashindwa kuelewa.
Unashindwa kuelewa.
Nashindwa kuelewa. Lalo, yani Simba anakuwa anawalalia kwa juu.
Ila analia asije akawachomesha.
Nani?
Maki wana wasiwasi sana Jibri Kasali akishika tu mpira hivi roho mkononi mpaka msemaji.
Rushine. Kasali. Kasali wajua Simba anataka kumfurusha yule. Wameshaona Simba wanaishi maisha magumu sana. Yaani Simba saa hizi wakiwa timu yake ikishafika mbele katika eneo la ushambuliaji, wako wanafurahia maisha kweli kweli, yani kwamba yes, yes. Simba ikivuka tu mstari wakati kurudi nyuma, oho, Iishie tu kwa Kagoma ama Rushine Rock ama iishie kwa nani?
roho mkononi.
Kwa Ture. Ikifika kwa Kasali, yani mioyo ya Simba wana Simba itaka kuchomokea upande wa kushoto.
Hivi ni kwa nini?
Kulia. Kasali anapapara. Kasali ni golikipa mwenye wenge. Alafu Kasali ameshajua watu wanasema. Unajua watu wanafuatilia mitandaoni eh?
Ashajua.
Na Kasali atakuwa anafuatilia tayari amesha lose ile confidence. If you notice hii hapa nikikwambia Kasali alipokuja mwanzo alikuwa na confidence yale ya juu. Yaani hata kama alikuwa na makosa lakini alikuwa anaruka na punch, anafanya save zile za 1v1 tena alikuwa anazipenda sana. Sasa hivi mara baada ya Kasali kusemwa bwana ameichuja ameisha, na Simba sasa hivi wanatafuta goalkeeper, anaona mitandaoni basi ana data. Kasali sasa hizi anaweza akaukosa mpira yani. Kasali sasa hivi anaweza akaruka mpira uko hapa akaukosa. Kwa hiyo Kasali amekuwa ni mtu wa pressure na anawafanya Simba pia wawe na pressure sana. Mpira ukishafika tu nyuma watu wanawaza ehe, wakimvuka Rushine na Ture kwisha habari. Na of course Kasali kinachombeba ni ukuta wa Yeriko ambao Simba wanao, the wall of Jericho.
Simba hawawezagi kuwalinda wachezaji wao pindi wanapofanya vibaya.
Kuwalinda
Yaani makosa madogo madogo hawezi kuvumilia.
Simba wanawalinda, lakini sasa unajua mashabiki, hamna kiongozi wa Simba aliyosema Kasali mbaya. No one. Au ulisikia? Usiniulize maswali ya kiudaku, muulize Kisugu hayo maswali, muulize Mandala, waulize hao kina Kisugu, rafiki yangu Kisugu kina Mzalamo ndo wataongea, lakini mimi naongea kiutaalamu, kiufundi. Mimi sio shabiki. Mimi naongea mpira wenyewe. Kasali, kiongozi wa Simba hamna aliyosema Kasali amechuja. Ila mashabiki ndo wanashikaga roho zao mioyo kwamba hey, ikifika pale tu shule inaharibika.
Alafu juzi ilikuwa happy birthday ya Robertinho aliyekuwa kocha wa klabu ya Simba, na kwenye comment pale Ahmed Ally akasema we miss you coach.
Ah, rudi hiyo tu amemiss, ila si unajua Simba wana umoja, wana ushikaji na viongozi wao, lakini hawezi kurudi. Hivyo unamuona technician, unamuona tactician Steven Barker. Yule Barker ndo amefanya sasa hivi Yanga wasiseme tena tunamtaka mai wetu. Steven
Na tano ndio zilianzia kwa Robertinho.
Ndio. Yaani Steven Barker sasa hivi anafanya Yanga wasiseme tunamtaka mai wetu, na Steven Barker huyo ndo amesababisha Yanga wamkimbie nani? Wamkimbie Simba. Yanga kajivunja. Kwani unaona ile pasi aliyopiga kwa kichwa nani Barker, mpira ukamkuta Jafte Kitambala. Kwamba sasa kule tunaenda kufanya nini kule? Unaelewa? Jamani katili yule. Steven Barker ni katili sana. Yaani anajua kabisa hapa sasa hivi nikifanya tactical switch nikimweka tu Libasa wameisha hawa. Nikifanya tactical switch nikamtia Mpanzu wameisha hawa. Nikifanya tactical switch nikamtia labda ni Setura, kwisha habari.
Kwa hiyo katika vitu Simba wanatakiwa kuvilinda ni coach.
Yaani wamlinde Steven Barker kwa wivu mkubwa sana. Hawajawahi kupata kocha wa vile.
Katili, wanamuita Trump.
Katili Trump yule. Yule Trump nakwambia, Trump anaweza kaambia Iran huo mlango wa bahari wa Hormuz usifunguliwe. Yaani wewe ni rais wa Marekani lakini unaweza kutoa amri Iran na mlango wa bahari ya Hormuz haufunguliwi. Ndio yule sasa. Yule kawanyima watu. Kwanza kampiga Yanga Afrika goli la mwalimu likakataliwa. Goli halali. Akaenda pale akawawasha mbili hadi la acrobatic la Chama.
Zikarudishwa.
Zikarudi kwa mangamngamu. Ya, magoli ya Yanga yote yalikuwa ya kimangamngamu. Lakini mwisho wa siku yule ndo kawafanya Yanga leo hii wasiitake Simba.
Wana ubaridi.
Hawaitaki hata kuisikia Simba. Kwa nini? Trump yule pale. Mwite Steven Barker Trump, mzee wa tactical switch. Mzee wa kufanya rotation. Leo hadi Seti Uraza asicheze.
He don't care.
He don't care.
Leo anaweza Kapombe asicheze akacheza Duchu, he don't care.
Don't care.
Leo upande wa kushoto akacheza labda Mligo asicheze Kibabage, he don't care. Ukienda pale juu anaweza akacheza Mbegu, Ture asicheze, he don't care. Wewe ulikuwa unaangalia wapi babu mjinga?